Saizi hatu lack food. In fact, my kids saizi chakula iko, watu waliniletea shopping.
Kai.
Kuna watu walikuwa wananiletea shopping mpaka watoto wanajiuliza watakula nini. Unapata kuna mkate, kuna mandazi, kuna samosa, yani from just people wamekuletea. Mpaka sasa mtoto anakuuliza, unamuuliza utakunywa chai na nini, anakuambia ati mum, mi nataka samosa. Ama unasikia mwingine anakuambia ati nataka bread.
Kai.
Yani saizi tunaweza kuwa na option. Kitambo hatukuwa na hiyo, kama ni mkate ama pengine ni mandazi, ni hivyo, ama saa zingine ni chai hivyo.
Hello and a warm welcome to Tuko Talks. My name is Lynn Ngugi. Now, the much awaited follow-up is here. Thousands of you are asking what happened after we aired Veronica's story. And even before I continue, I cannot thank you guys enough for the amazing support that you have been sending her way. She's a bit emotional right now. It took us a while before we could start recording because she does not know what she's going to tell our audience. But before I allow her to introduce herself, please, I want to say a huge thank you to Lelton Jones from Eldoret for sending me this jumper. Thank you so much, and honestly, I do appreciate. And now, without further ado, allow me to let my guest today introduce herself. Kamam, sasa, how are you?
Poa sana. I'm very fine.
Karibu tena Tuko Talks.
Asante sana.
You want to tell our audience what happened before we started rolling?
Yeah.
What happened right now?
Right now, I'm just very happy. I don't know what to say.
What do you feel like you want to say?
I want to say thank you.
It's okay, you can use your handkerchief.
Since the story was aired, I've been getting so many calls from people from different parts of Kenya and also calls from abroad. The kind of messages I received were so nice. There were so many people telling me that I'm a strong lady.
Yes, you are.
Yeah. And I didn't know.
You did not know?
No, I didn't know. So many people came through. Wengine walikuwa wananitumia pesa. Yani sijui niseme nini, I just want to say thank you kwa kila mmoja mwenye alinisaidia, juu kupata mwenye anakusaidia ama nakutumia kidogo yenye ako nayo, ujue huyo mtu amejinyima mahali ndio nawe pia akusaidie, si hata na nyingi. Kuna wengine hawana kabisa, ama unapata kuna mwingine ako kwa situation yenye iko even worse than yours, but still anaweza afford kukusaidia. So I just want to say thank you kwa kila mkono yenye ilijitolea kunisaidia. At least saizi, though things bado haziko sawa sana, but saizi hatu lack food. In fact, my kids saizi chakula iko, watu waliniletea shopping.
Kai.
Kuna watu walikuwa wananiletea shopping mpaka watoto wanajiuliza watakula nini. Unapata kuna mkate, kuna mandazi, kuna samosa, yani from just people wamekuletea. Mpaka sasa mtoto anakuuliza, unamuuliza utakunywa chai na nini, anakuambia ati mum, mi nataka samosa. Ama unasikia mwingine anakuambia ati nataka bread.
Kai.
Yani saizi tunaweza kuwa na option. Kitambo hatukuwa na hiyo, kama ni mkate ama pengine ni mandazi, ni hivyo, ama saa zingine ni chai hivyo. So saizi nataka tu kushukuru watu wa Tuko wenye walinisaidia. Sijui hata ni washukuru aje.
Mungu awabariki sana. Ndiyo, hiyo ndio naweza sema kwa saa hii.
Yeah. Mliongea home na dad?
Tuliongea na home na dad. Hiyo siku nini story ikishakuwa nini aired, nikaanza kwanza, the first message nilireceive ni an M-Pesa message.
Aired. Eh.
There's somebody who sent 100 bob.
Eh. Eh.
So unajua nashangaa, huu ni nani amenitumia pesa? So kabla niangalie simu vizuri ndio niangalie details nani huyo amenitumia pesa, ma phone calls zikaanza kuingia.
Eh. Eh.
Yani nilikuwa overwhelmed sasa na nini phone calls, wengine pia wanakutumia message. Sasa unajua kwa kawaida mi sijazoea hiyo. Watu wanakupigia simu, yani watu wengi na wengine wanakutumia text message, ujue sasa utajibu gani na uta answer which call. So hiyo time nikireceive hiyo nini hiyo pesa, watu wakapiga simu, wakapiga simu na receive, "Oh, tumekuona Tuko, you are such a strong lady, nini nini nini. I'm sending you something for the kids."
Kai.
Mi huko natulia sasa. Okay, namwambia, "Okay, thank you for watching my story. Thank you for watching my story." Aya, sasa kidogo kidogo hivi sasa nikaanza sasa kuconcentrate kwa M-Pesa messages. Ai, zilikuwa mingi. Sasa watu wanapiga simu na unataka usome pia M-Pesa message. Yaani nilikuwa tu na furaha sana.
Eh.
Nikasema wa sasa hii ndio Tuko. Mi sikuwa na expect hiyo.
Mhm.
So watu wakaanza kucall call, wana call call, wana call call. Yani sa ile mfululizo hakuna hata time ati naweza cha simu kidogo hivi hata niende nini nini nikajisaidie. Ni phone calls na ma text messages na lazima ujibu. So nilikuwa nimefurahi sana, alafu watu pia kuna watu walikuwa wanataka wakunini wakumeet, wakuletee shopping, wengine wananiletea nguo za watoto. Aki, thank you very much. Saizi watoto wangu wako na manguo.
Yes. Kuisha ni mob.
Pia mimi nataka kupeana by the way, juu ni mingi.
Kai.
Niko na nguo mingi sana za watoto zenye nilikuwa nimeletewa.
Ati pia wesa unataka kuchukua kidogo upeane zingine.
Si ndio? Pia mimi nataka kupeana juu najua pengine pia kuna mtu pia pengine ajiwezi mahali ana nguo za watoto. Pia mi naweza saidiana juu nilipewa mingi. Juu Lynn, nakumbuka ukiniambia ati uki nini, the hand that receives, that gives, that gives is the hand that Yes.
The hand that gives, hand that receives. Eh.
So pia mi nilipewa, pia mi ningependa pia kusaidiana juu tuko nao mingi nguo za watoto.
Wow. Guy, I love that. Eh.
Shopping pia tuliletewa, saizi tuko na chakula kwa nyumba, that is for real. Siwezi nikadanganya. Mpaka zingine pia nikapunguza nikapelekea wazazi home, walifurahi sana shopping.
Kai, eh.
My dad alikuwa amefurahi sana. Thank you watu wa Tuko, mumeweka a very nini a smile in our face aki.
Eh.
My dad is so much happy. Hata mimi hapa nimefurahi tu sana. Kwanza mwenye ananiangalia saizi si kama venye nilikuja Tuko nilikuwa nimehuzunika. Saizi si unaona niko na ile na smile sana ambako unaona nini 32 teeth.
Aha.
Nikikuja Tuko nilikuwa na smile ile ya wasiwasi, but saizi it's a real smile. Yeah.
Okay.
Because of Tuko.
Eh.
Yeah, so nashukuru tu sana.
Aha.
So masimu zimekuwa zikiingia hata saizi tuko tunafanya hii follow up ni mwenye anajaribu kunipigia, just know tunafanya follow up, nimezima juu mnapiga sana.
Tumeweka airplane mode. Eh.
And I thank God mnapiga simu na aki Kenyans tunapendana ile mbaya sana. Wakenya tunapendana.
I love that.
Watu wanakutumia pesa na si ati ni juu mimi ni Mjaluo, yani mtu anakusaidia angalie tu ni Mjaluo nisimsaidie mani.
Eh.
Nilikuwa na mpaka mtu anakupigia simu sijui nakupigia sijui kutoka Turkana sijui wapi, yani kila mahali watu walikuwa wananipigia simu. Nimeshukuru sana.
Amen. Ulikuwa una expect hiyo?
Mimi sikuwa na expect hata na hata kama nilikuwa na expect, nilikuwa na maybe ka small help, nasema maybe watu wa Tuko wanaweza nisaidia hata kama ni rent, nalipa rent ya 5,000, at least kama nitapata rent huko hata ya miezi 2 ama 3.
Eh. Eh. Eh.
See, I didn't expect that aki from Tuko.
Aha. Wow. Yani mi niko happy.
Mi niko happy kukushinda.
Mi ndio niko happy. Si na, home dad anasema aje?
My dad amefurahi sana.
Eh.
Kwanza venye sasa watu walianza kunitumia tu pesa kidogo kidogo, nilikuwa na furaha sana.
Eh. Eh.
Mpaka hata sikuwa na usingizi. Kumbe hii usingizi nakuja sijui ni wenye wako na sijui niseme aje.
Eh.
Sikuwa na usingizi mimi juu nilikuwa na ile furaha sana. So hiyo time venye nilikuwa nimetumiwa tu pesa kidogo, pia mi nikatumia dad ushago.
Yes. Eh.
Hakuwa anatarajia hiyo pesa.
Uh-huh.
Sasa kuna M-Pesa message ananiuliza, kwanza aliniuliza, "Hii pesa umetoa wapi?" Nikamwambia, "We dad, ebu shughulika na nini mashida ziko huko, kama ni shopping hamna hiyo pesa nimekutumia, fanya shopping."
Eh. Uh-huh.
Dada alifurahi sana, mam pia nikamtumia kitu kidogo, walifurahi sana aki.
Eh. Wow. I'm happy. I'm happy.
Alafu kuna some few projects pia tumeanza ushago just because of Tuko.
Eh.
We didn't have a better homestead. Saizi tumeanza at least kuweka kakitu aki ka reasonable.
Mm.
So nashukuru sana watu wa Tuko.
Mm. Oh yes, at least mkienda home mtakuwa na nyumba at least poa.
Yeah, tutakuwa na nyumba poa.
Eh.
Tulikuwa kwa nyumba ya matope. So we are putting up a permanent house.
Mm.
So
That's beautiful.
yeah.
Uh-huh. Umeanza pia driving nikisikia.
Yani ni mingi. Nimeanza driving. Kuna mtu mwenye alikuwa amenijitolea akanilipia driving, so saizi nasoma na nafanya driving.
Mm.
Kuna mwingine pia akaniambia juu napenda vitu za beauty sana.
Eh.
Though saizi sijanini, nitawashtua siku ingine.
Hatuja.
Tajipodoa mtashangaa.
Eh.
Napenda vitu za beauty, so aliniambia anataka kunisupport kwa hiyo juu that is my passion.
Mm.
Akaniambia ati nakulipia shule uende ukajiadvance sasa kabisa kabisa kwa beauty.
Mm. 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 Mm.
So nimelipiwa, thank you very much. Alisema nisimention.
It's okay.
Yeah, amenilipia.
Yes. Mm.
So saizi nafanya driving na nafanya hiyo nini, hiyo beauty pia nasomea tena ya kujiendeleza kabisa sasa.
Mm. Your beauty. Eh. Uh-huh. Eh.
Alafu kuna mwingine, by the way, nimepata watu nini wanaitwaje, counselors wengi wengi kabisa mpaka sasa sijui nini ya therapist, yeah.
Ah, therapist. Eh, na email yangu imejaa wanataka.
Therapist niko nao wengi, sijui karibu wanaweza fika 20 na wote wanataka wanisaidie, wana offer free service.
Eh. Yes.
Yeah.
Wow, God atakulead into the right one, si ndio?
Yeah. Yeah.
But that's nice.
Yeah.
Uh-huh.
But yenye inanifurahisha sana ati saizi tuko na chakula. Tuko na chakula kwa nyumba, Lynn.
Eh.
Sijui niseme aje.
Mm.
Alafu rent pia kuna wenye walikuwa na chip in wanasema I want to pay rent for 2 or maybe 3 months.
Mm.
So saizi naweza sema yes, things ziko better than before.
Okay. Eh, you before and they'll keep getting better.
Yeah. Yeah.
I want you to believe in the possibility of things keep getting better with time, si ndio? Dreams zako ni nini?
Dreams yangu obviously watoto wangu wakuwe na maisha mazuri, wasikuwe na hiyo maisha ya kuteseka sana.
Eh.
Tumeteseka ya kutosha.
Eh.
Yeah, so watoto wangu naomba Mungu kama atatujalia at least hata kama yani tukue tu ina sijui niseme aje.
Eh. Mm.
Yani a moderate life.
Mm.
Tusikuwe tume lack sana na tusikuwe na mingi sana.
Mm.
Pia ukiwa na mingi sana,
Mm.
sijui niseme aje, but naomba Mungu kama atatuwezesha watoto wangu wakuwe na maisha mazuri.
Mm. Mm.
Juu mi mwenyewe nilipitia maisha mbaya, so watoto wangu singependa wakuwe na hiyo maisha ya wapate elimu nzuri pia.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Na kama itawezekana, unajua mpango ya Mungu pia huwezi ukajua.
Eh.
Hiyo inasema kivyangu kama binadamu, tukuwe na somewhere we call home sasa.
Yes. Mm-hmm.
Yeah, we forget about paying rent.
Oh, like a piece of land yenye mnaweza jijengea kanyumba.
Nitashukuru Mungu sana. Yes, a piece of land. Tujenge hata kanyumba ya mabati but nisahau rent forever.
Eh.
Nitafurahi sana. Hii Nairobi kenye na drain watu sana ni rent. Unaweza kuwa uko na job poa, yes, but sa rent unashindwa unalipa rent.
Mm.
Landlords ni matajiri huku Nairobi.
Aki?
Juu hao sasa wamekaa tu wana receive, wana receive, wana receive.
Eh. Yeah.
So mimi kama ningepata mahali maybe ni kashamba tu, hata kama ni kadogo, bora tujenge nyumba alafu nikae na watoto wangu.
Kashamba tu. Eh. Mm. Wow, you are so positive.
Yeah. Yeah.
Eh, uko positive. Are you glad you shared your story?
Very much glad.
Very much.
Yeah. So many girls by the way wamekuwa inspired.
Mm.
Yeah. And I'm glad.
Kuna wenye mm.
Kuna wenye wananipigia tu simu wananiambia, Juu nimewatch story yako, hey, itabidi nimefikiria tena, or somebody anakuambia, "I was also going through the same."
Yes.
Yeah, hata kama with the si mzungu, unapata mtu anakuambia, "I'm going through the same, but sasa si mzungu, ni Mwafrika, what do I do?"
Ni Mwafrika tu.
So namwambia, "You do this and this." For me ninasema ati I shared kwa Tuko. So ananiambia, "You are such a strong lady, ulifanya aje ndo yani ulivumilia hiyo yote, ni nini ilikuwa inaku Yeah.
Inakuinspire, inaku encourage uvumilie. Aha.
Yeah.
Aha.
So nimefurahi. I don't regret sharing my story on Tuko.
Yes.
Yeah.
Oh yeah. So guy, aki hata nakosa maswali. Mi naona mi hata leo nakosa leo, hata mi niko tu hapa, niko tu hapa pia.
Eh?
So unaona life itakuwa better.
Already ishaanza kuwa better.
Amen.
Yeah.
Amen.
Things are not the same, Lynn.
Aha.
Alafu sijui wamenipatia umaarufu, nimekuwa celeb broke. A broke celeb. Si watu sasa kwa street kuna wenye wanataka wapige na we selfie, kuna we ni ule msichana wa Tuko, sasa that's my new name again.
Yes.
Niliona story yako Tuko, nini nini nini, yani people, yani they just want to be around you. They
So hata ukitembea hapo ka selfie lazima upige na watu.
Imagine.
Oh yeah.
I saw your story on Tuko, you are Veronica, right?
Yes.
Yani sasa yani nimefurahi, but sasa Tuko imefanya nimekuwa celeb, but celeb broke.
Yeah. But at least ni celeb mwenye atakuwa celeb for a long. Unajua saa ingine mi husema unaweza kuwa celeb hata kaa una pesa, hata si tujaomoka, hata kaa hauna pesa, but at least una inspire watu. And I think that's what your story is doing. It's inspiring a lot of young girls. Hata si lazima mtu akuwa amepitia zile experience zenye umepitia, but hata sisi wenye maybe tunapitia different experiences, kuona you came out of it and you fought so hard to change your life, pia si inatu inspire. So si ati una inspire tu watu walipitia your kind of life, pia sisi wenye tunapitia vitu zingine bado unatu inspire.
Hey, mi nimefurahi sana. Kwanza kuna moja nilikuwa nimesahau. After hiyo story, si mtoto wangu alikuwa amechomeka. So alichomeka na chai kwa hiyo nyumba ndogo aki.
Alichomeka na chai. Yeah.
So nimekuwa nikimpeleka for dressing, wanadress hiyo wound, wanadress hiyo wound like almost daily. So hiyo siku after hiyo nini, hiyo story ilikuwa aired, si nikaenda hosi kama kawaida sasa nikampeleka dressiwe. Sa daktari ananiuliza, kwanza kwa reception, na wewe unakaa ule msichana tuliona Tuko. Namwambia sasa, unajua kuna sometime pia nilikuwa nachoka na hizo mastori sana, hapana, mimi wananifananisha sijui hiyo story. You are the one. So si nikaleta mtoto huyo, ananiuliza, oh, alikuwa amechomeka. Imagine mtoto wangu alidressiwa bure and they gave me 1,000 shillings.
Guy.
So wakaniambia nitakuwa naenda huko anadressiwa mpaka siku yenye atapona free of charge.
Which hospital?
Nini inaitwa State View.
State View Hospital.
Yeah.
Thank you so much. Asanteni kwa kucheza kama nyinyi.
Wakamfanyia dressing bure. Kwa mat zinapanda bure siku hizi.
Yeah.
Kwanza kama konda na kujua ati huyu ni ule msichana wa Tuko, napanda nini, mnapanda mat bure. Thank you very much.
Asanteni sana watu wa mat.
Kuna mahali pia saizi, kitambo nikienda kufanya nini, maybe kubuyia mtoto kitu ama uende ufanye shopping, wana overcharge simply because wanajua we ni watoto wako ni wazungu, so they want to overcharge.
Yes. Yeah. Yeah. Watu, Yes.
Saizi the story is opposite.
Hata wanafanyiwa bure.
Wanafanyiwa bure ama sana napewa hata bure.
Unapa
Nimeenda tubuy tu nyanya, aki niliona story yako Tuko, namwambia mi nimekuja kubuy nyanya na dada, chukua bure mami.
Ai, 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 ai.
Enda kawapikia watoto kabisa aki.
Au pia wabarikiwe.
So watu wa Tuko sijui niwaambie nini aki. God bless you so much.
Na waongezee penye hiyo tu kidogo ilitoka, awaongezee, si ndio?
Yeah, Mungu awazidishie. Yeah.
There's something I want us to dwell in, 'cause najaribu kuangalia kitu long term, kitu yenye inaweza kusaidia, 'cause unajua hii msaada watu wametoa ile kitu mtu alikuwa nayo, alafu tena unajua hawataweza kufanya hivi kila siku.
Kila siku.
So nilikuwa nataka to dwell na passion yako, passion ndio tuone kama hata unapopata msaada, mtu yoyote mwenye anaweza kuwa na watch anaweza kupatia kitu ya Ile kitu itakusustain we na watoto wako. Passion yako ni nini? Na watu, hata kama watu of course wamekusaidia, wanaweza endeleaje kukusaidia? Hey, Kiswahili yangu leo inatokea vizuri along your passion.
Kabisa. So passion yangu, just like I said before, nikikuja nini interview ya kwanza, beauty. Mi napenda beauty sana. So nikipata mtu mwenye naweza support along that nini, that area, naweza furahi sana. So mi nilikuwa nafikiria
Ulikuwa unafikiria nini? Tuambie.
Nilikuwa nafikiria kama naweza pata capital, niweke salon, niweke makeup studio na niweke place ya nails.
Ya nails.
Yeah.
So hapa kuna salon, hapa kuna place ya makeup.
Yeah.
So hiyo watu wanakuja kununua makeup na kutengenezwa makeup, alafu place ya nails.
Yeah. Ama maybe beauty shop. Yeah. So hiyo ndio passion yangu.
Okay. So I think maybe hata watu waki raise capital, if we even have a business advisor mwenye ana watch, because usha run business yako peke yako.
Ah, yangu nai bado sijarun.
So you would need some few tips here and here za kurun business yako, si ndio?
Yeah.
So if
Yeah, but nimefanya kwa ya watu. Yeah.
But yako mwenyewe ile ya kujibalansia hesabu bado, ya, si ndio?
Yangu mwenye sijaifungua bado sija. Yeah.
Unaweza itikia that help.
Yes.
So kama kuna mse business advisor, small business enterprise mwenye ako na hiyo experience, please reach out to her uone venye unaweza msaidia. Unaona life yako sa itakuwaje?
Itakuwa poa. Kwanza nikieka kabiz kadogo, yani something that can bring income. I will be able to support my kids, I support myself, I support the community, I support my family pia back at home. Yeah.
Okay, so hawa watu wa embassy ya Chile, kuna mtu mwenye amekupigia?
Hakuna.
Aha. So hakuna mtu hata amekutafuta?
Hakuna mwenye amenipigia simu. Yeah.
So hata hakuna mtu ameongelelea child support ama anything?
Hakuna.
Okay, God will take care of it.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Kuna Vero, unajua we at least sahi unaweza smile. Kuna watu bado sahi wako in tough situations, ungetaka kuwaambia nini?
I know. Kwa wenye bado wako kwa tough situation, just hold on, just ngojea tu wakati wa Mungu itafika. Unajua kwanza sana sana wenye uko na watoto, the single mom, watoto ndio wanafanyanga, yani our kids, they make us hold on even when things seem to, everything else seem to fall apart.
Be tough.
Yeah, so Kenya naweza waambia just hold on, wait, hiyo time ya Mungu itafika tu. Yeah. Alafu pia wasinyamaze. Unajua like mimi nilikuwa najinyamazia, sitaki kusema what I'm going through. Unaweza kuwa unanyamazia ama unadharau mtu ati oh, maybe huyu nikishare naye hawezi akanisaidia. Kumbe your help itatoka kwa huyu mtu mwenye unamdharau. So you talk about it. You never know mwenye atakusaidia. Yeah, alafu the more you talk about it, that one is the first nini step ya kuheal, by the way. Yeah.
If you talk, you let it out. Eh?
Yeah.
You let it out. Eh?
Usikeep. Yeah, like mi nilikuwa na keep karibu nimalize. Yeah.
Okay. Unaweza sema ni what's the greatest lesson umelearn in life?
The greatest lesson nimelearn in life is that God anaweza kukupatia a second nini, a second chance. Yeah.
Good.
Yeah.
And this is your second chance.
Yeah. The moment nilikuwa nimesha give up kabisa kabisa, hapo ndo sasa Mungu akajidhihirisha aki. That is the lesson nimelearn.
Yeah.
Yeah.
Oh, see, God anaweza kupea second chance.
Kabisa.
Aha.
Yeah.
Uliambia watu pia unajua kuimba. Sisahau kitu.
Lini hiyo si tutakuja kwa hiyo ni nyingine.
Si anafanya mingi, lakini si utuchangamshe na kawimbo kamoja tusikie.
Hapana, wataona nini, kuna ka one nini, one video song nilikuwa nimefanya iko kwa YouTube.
YouTube channel yako.
YouTube channel yangu.
Ebu
Nini title ya wimbo inaitwa Siwezi Bila Wewe Yesu. Na ni ukweli hatuwezi bila Yesu.
Oh, you composed a gospel song.
Yeah.
Kwa nini?
Lynn, after all those things, nini hizo vitu nilikuwa nimepitia zote, nilikuja kugundua huwezi bila Yesu. Yeah. Juu ni Mungu by the end alikuwa ananipatia hizo strength and kila kitu ya ku hold on. You can't hold on without God. Yeah.
So tuimbie kitu ndio watu waende kwa YouTube waangalie. Sauti tunataka kusikia kama uko na sauti nyororo. Imagine tutoki hapa mpaka utuimbie.
Ali nitaimba next.
Haiwezi make.
Eh?
Ah, si nishawaambia title ya wimbo.
Ah, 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 ah. Director Edwin Ochieng, usipoeshe kamera, tuende kazi.
So wimbo inaitwa Siwezi Bila Wewe Yesu. Nitaimba tu chorus, si ndio?
Yes, ma'am.
Akili. So inaenda hivi. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe Yesu, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe Yesu, siwezi bila wewe.
Yes. Si unaona kasauti kametoa nyoka pango.
Lakini endeni muwatch aki, mwende muwatch musubscribe.
YouTube channel yako inaitwa aje? Ndio watu waende wa subscribe.
Oh, Vera Banis.
Yes.
Yeah, hiyo ndo jina almost natumia kwa all my social media accounts zote.
Vera Banis.
Vera Banis, Twitter, YouTube, Instagram, TikTok, kila mahali ni Vera Banis.
Aha. Yeah. Yes. Yeah. Watu waende wa subscribe.
Yeah.
Utawaona hapo.
Subscribe ni yake.
Aki usicheze na watu, utawaona hapo.
Napenda pia by the way pia kuimba. Kama kuna producer anaweza, niko na wimbo mingi nimenini.
Umeandika.
Karibu 100 na ziko mingi sana. Kama kuna maybe mwenye anaweza pia ni support ni produce those nini.
Jiongelele ma'am, usiogope.
Nijiongele.
Yes, yes.
Thank you.
Yes.
Okay, wacha ni feel free. Kama kuna mwenye anaweza nisaidia kuproduce pia hizo music yake naweza shukuru sana because I also love singing. Yeah, gospel.
Okay. Gospel.
Si nini wimbo zingine.
Si wimbo zingine.
Yeah.
Me I'm just happy you're this strong. Najua sahi bado vitu zina una add 1 plus 1, but I'm happy una consider mpaka therapy. For me, that's the first thing I would advise you ufanye.
Yeah, I also need a spiritual mentor by the way, not just a therapist.
Oh, good.
Yeah, kama yeah, because I also need God by the way.
Wow. I love that. Yes.
Yeah.
So,
So I also need a spiritual mentor if you're there.
yeah.
Yeah.
Wajitokezee.
Yeah.
Good. So hizo vitu kaa chini uongee kila kitu itoke, ndio at least to heal, na usiharakishe process. Ni pole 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 and you will get there with time, si ndio? Ambia watu wa Tuko maneno ya mwisho.
Maneno ya mwisho watu wa Tuko, mimi hata sijui niwaambie nini, lakini Mungu awa bless tu sana.
Yes.
Kama bado nasaidia, si mimi peke yangu munisaidie by the way, kuna watu wengi story bado zinakuwa bado zinakuja.
Zinakuza.
Usione tu nimesaidia Veronica, hii story ingine tena imeingia. Aki kama umeguzwa, we zidi tu kusaidia, zidi tu kusaidia. I want to thank you very much. Aki Mungu awa bless. Mali hiyo pesa imetoka, Mungu azidishe mara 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 milioni.
Good.
Yeah, thank you very much watu wa Tuko.
Na nataka kufanya follow up ingine na wewe in 6 months because I have a feeling utakuwa na salon yako, utakuwa hata na yako kashamba kako kenye una.
Amen.
I have a feeling.
Amen. Amen.
So I know God will do his wonders. Watu wanaweza kupata aje?
Kwa wenye wananitafuta, by the way, namba ilipeanwa, watu wanapiga simu.
Yes. Si ndio mzuri.
So unaweza nipata through my nini, unaweza nipigia simu, namba yangu ilikuwa imepatiana. Nirudie, nipeane tena.
Peana tu tena. Yes. Please.
Namba yangu ni 0720528649, ama unaweza nipata kwa all social media platforms at Vera Banis.
Yeah. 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 Yes. Yeah.
Thank you very much. Yeah.
Oh, and thank you so much for coming back. And I look forward to your follow-up major.
Yeah.
In 6 months' time, things will be different, si ndio?
Yeah.
Aya basi, watu wangu wa Tuko, asanteni sana kwa kucheza kama nyinyi. Enyewe, you people, you are amazing. I don't know how to tell you that because there are no other words I can use to describe how amazing you are. So thank you so much for supporting Veronica. Please continue supporting her in her dream, hiyo ya beauty. Hata kama unaweza guzwa kamulu upeane shamba, you people just continue supporting her if you're in a position to, si ndio? And I look forward to bringing her follow up because I know doors are going to open for her. And as people said, you are such a strong woman, so usi take for granted.
Thank you.
You are an amazing woman. Kuna watu walikuwa wamesema by the way uwapatie skin routine, uambie uso yako unafanyanga nini.
Nitawaambia.
Utawaambia wakuje kwa channel yako waangalie hapo, si ndio?
Eh, wakuje kwa channel ya nitawaambia, yeah.
Endeni kwa channel yake msubscribe and see the amazing content she's going to be putting there. Thank you so much to the man behind the camera, the legendary Edwin Ochieng, for your amazing work, and our amazing editor David Mureithi kwa kumake sure hizi episodes zikiwafikia zinawafikia right on time and they are beautifully edited. My name is Lynn Ngugi. You want to share your story with me? Email yangu ndio hii hapa, also pinned on the comment section below. Contact Zavera ndizo hizi hapa. Feel free to reach out to her, and I look forward to seeing you next time. Asanteni kwa kucheza kama nyinyi. Till next time, thank you so much for watching.